Nafurahia sana kukuona wewe. Mwambie mwenzako anafurahi sana mtumishi kukuona. Mwambie umependeza. Hebu mpigie makofi hapa mbele. Angalia kwangu. Makofi hapa mbele. Kwa Yesu makofi ya juu kabisa. Nikiangalia meza kuu pia wamependeza. Hebu tuwape makofi hapa mbele. Kwa Yesu makofi ya juu. Namshukuru Mungu sana kupitia mtumishi wa Mungu Agnes, mtumishi wa Mungu nimekuwa nikitumika naye sana kwenye mikutano. Huko ndo Mungu alitukutanisha kupitia yeye, na tena leo kanikutanisha na wewe. Alafu wewe ni msafiri mwenzangu. Tungepiga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Weka makofi hapa mbele kwanza. Unajua nini sema eh? Dar es Salaam imejaa waimbaji kibao. Na ninapoongea sasa hivi wengine studio wanarekodi. Lakini mtumishi wa Mungu akaona vyema awe na mtumishi wa Mungu Msukuma Mabula hapa. Mtumishi wa Mungu, najisikia kunyenyekea sana. Mungu akubariki sana dada yangu kwa moyo wako wa upendo. Kuona nafana mimi kuja kuchota baraka mahali hapa. Unajua unaposema baraka nazungumzia neno litakaloshushwa hapa. Neno ndo linaleta ufahamu mtu kujitambua. Unaweza ukanichukulia hivi hivi nilivyo, lakini moyo wangu umejaa na furaha. Watu wameshuhudia hapa. Nikisema mimi nishuhudie, mtumishi wa Mungu alinipa dakika 20, wala sitakuchosha, nitatumia vizuri. Pitia dakika 20 kwa sababu nyimbo zangu ni fupi, nitakuhudumia. Nataka nikuonyeshe tu kwamba Yesu anapojua kutengeneza. Unayemwona hapa alikuwa teja mvuta madawa ya kulevya, na wakati mwingine nimemeza pipi na nikafungwa gerezani pale Kiinua Miguu, nikawa ndo kama kibebeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakumbuka siku moja nilipobahatika kumbeba binti wa kilokole nimpeleke kanisani, pamoja na kuwa mvuta bangi, yule dada alikuwa ameokoka kweli kweli. Hebu mtazame mwenzako, muulize umeokoka kweli? Alipopanda gari yangu tu nampeleka kanisani, yule dada akawa analia kwa sababu nilikuwa nakunywa mzinga wa konyagi huko naendesha gari. Wakati analia namcheki kwenye kioo, dada unalilia nini? Kumbe bana ananiombea. Na mimi nilikuwa osta. Babangu ameoa kwa mama, mimi ni mtoto wa 13 na kuna mdogo wangu wa 14. Nyumba ndogo wako 13, jumla plus hapo ni 28. Sasa fikiria kwenye familia kama hiyo ya watu wa hapa, alafu ananyakuliwa mmoja tu anafanyika sababu na ukata ushuhuda ili nikuhudumie vizuri. Amina. Tungepiga makofi kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo umeona jinsi nilivyokuwa na nilipoenda kanisani siku hiyo, dada yule baada ya kumfikisha, nasikia watu wanapiga kelele, wanalia, sema kelele. Kumbe watu walikuwa wanaomba, wanaomboleza. Sasa jiulize, dada kaja kanisani, kaja msibani. Nikasema na mimi ngoja nikachungulie niingie kidogo. Nilipoingia ndo nikazama mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akaanza kunibadilisha mara taratibu. Nilikuwa tena sisaminiki, sifai. Kwanza siku tunaingia kanisani kukaa kwenye kiti kama hapa, walokole waliokoka kuliko Petro wakaanza kuhama moja moja. Nikajibaki niko peke yangu na chupa yangu ya konyagi. Namshukuru sana huyo Askofu Dickson Kaganga. Shemasi anatoka kule anataka kunibeba bana, anitoe nje. Mchungaji anamwambia we, mwache huyu ni mgeni wetu. Sasa fikiria kama ningetolewa nje. Jamani, ninachokwambia ukipita mtandaoni ushuhuda wangu nimeusimulia kwa upana. Lakini leo siiti tena teja, siiti mlevi, naitwa baba anayejitambua, mwenye familia ya mke mmoja, mwenye jinsia ya kike. Tungepiga makofi. Ninaposema jinsia ya kike, dunia imebadilika bana. Wenye ndevu wanaolewa, si ndio? Mwenye jinsia ya kike. Alafu Mungu ametubariki watoto watano. Mtoto wetu wa kwanza yuko form 3, wa pili yuko darasa la 4, nikabarikiwa nikapata watoto mapacha wako darasa la pili. Na Mungu akimpendeza tupumzishe basi tuhubiri Injili. Kuna katoto kakuchekechea kamwisho. Mungu akimpendeza lakini. Unajua mimi sijakubali kudanganyika na ushauri wa watu eti kwamba uzazi wa mpango. Hapana bana. Kama wewe ungepangwa ingekuwaje? Ungetokea? Haiwezekani bana. Mungu akitaka iwe na inakuwa, si ndio? Lakini kimpendeza nipumzike.
Nihubiri Injili. Mke wangu anawasalimia mno. Amina. Sana, nakupenda sana. Sasa acha niimbe. Mshike jirani yako mkono, mwambie weka tumaini lako kwa Mungu. Usiweke tumaini kwa wanadamu. Unajua bwana, wanadamu wanabadilikaka. Leo anasema nakupenda, kesho najuta kukufahamu. Si ndio jamani? Lakini Yesu akikupenda anakupenda kweli. Wimbo huu ni wa taratibu tu, tukubaliane taratibu. Wimbo wa pili nitaimba Futa Machozi. Ni nyimbo fupi fupi sana, nimepewa dakika 20. Na wimbo wa mwisho kabisa natamani kila mmoja atoke jasho. Maana kama hujatoka jasho, watumishi wa Mungu wapo, watakuwekea mikono. Haiwezekani. Si ndio? Yaani tumsifu Mungu hapa alafu usitoke jasho. Mwambie hebu kazie mwenzako bana, lazima usimame. Yote mtumishi wa Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu. Weka mkono wako mmoja. Makofi ya taratibu namna hiyo. Weka tu makofi. Weka tu makofi. Jamani, huyu Yesu wewe acha tu. Nakutegemea wewe Mungu wangu, mtetezi wangu. Naliweka tumaini langu kwako Mungu. Nakutegemea wewe Mungu wangu, mtetezi wangu.
Mwambie Yesu, yeye habadiliki, anawaokota wachafu, anawasafisha. Amina. Alafu futa machozi, yuko Yesu hapa na majibu yako leo. Futa machozi mama, weka baba twende. Nyimbo ni fupi fupi tu, sitabarikiwa, si ndio? Baadaye tembelea YouTube. Weka tena makofi ya juu, twende pamoja. Hebu nisikie mama wenye vigelegele, wenye furaha. Alafu kamata kitambaa, kamata kitambaa. Kamata kitambaa namna hii. Kitambaa. Twende. Twende. Twende namna. Twende namna. Natamani kusikia mama mwenye furaha akipiga kigelegele kikubwa sana. Futa machozi mama, futa.
Wamama wapi vigelegele kwa Yesu? Alafu wapi vigelegele kwa Yesu? Mmeniangusha wababa jamani. Vigelegele shuka. Hebu nisikie mkiimba basi. Twende pamoja. Futa macho. Futa. Sijasikia. Hapo hapo usikae. Tunamalizia wimbo wa mwisho. Si unajua watu wa hivi misimamo yao. Alafu kanaambia ukicheza na sisi tutakata kichwa. Nikamwambia isiwe shida. Nikakutana kikundi cha wana maombi bana. Wewe wangapi mko kwenye maombi? Maombi bana napasua miamba. Nilipoanza kuwa download mtu mmoja mmoja bana, Yesu akawasogeza. Sasa hivi wameokoka. Amebaki ustazi mmoja anaitwa Juma yuko Zanzibar pale. Na yeye nikienda kumtembelea nikishika hii tu watoto mikono wanaanza kulipuka pepo. Ambia dogo umechukua wapi uchawi? Uchawi ni kwa nani? Sasa huu wimbo ni ushuhuda wangu. Inawezekana upo hapo umebeba kusudi la Mungu. Usikubali kukatishwa tamaa. Na kwa asili yako tu au taarifa yako, shetani hapambanaki na mtu ambaye hana kitu. Ukiona unapigwa vita mwanangu, tena furahi, nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Wamama wananishangaa. Tafuta, Wakenya wanataka leso. Tafuta kanga, funga namna hii. Ndio maana nilisema ukimwona mtu hajatoka jasho, watumishi wa Mungu watamwekea mikono. Funga kiuno tumtukuze Yesu. Tunarudi Zanzibar, si ndio? Na wataka tu wale vihehe wa Yesu. Unajua kuna wengine wakiokoka wanakuwa wastaarabu. Kama mimi zamani nilikuwa mlevi, nikilewa na yakanyaga majoka. Naruka majoka. Sasa kwa Yesu ni kuyakanyaga, si ndio? Funga namna hii kamanda. Safi sana kamanda. Wewe ukanielewa. Wewe wapi? Umeipata baba? Subiri kidogo. Unajua wengine wanasubiri mdundo, si ndio? Alafu hapa hapa mpo. Kikipita kigodoro umo, lakini kwa Yesu salamu. Wewe kama ulikuwa hujui mbinguni ni kusifu na kufanya nini? Kuabudu. Hapa duniani tunafanya nini? Mazoezi. Shauri yako wewe unapenda kujionea huruma. Twende namna hii kamanda. Funga. Kamanda vipi? Suti yako nzuri. Sawa. Twende namna hii. Luka wimbo. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Ijapo vita vikali misukosuko, sitakubali kurudi nyuma. Kamanda, twende baba. Alafu mtaacha kati hapa. Ruka juu, ruka juu. Weka makofi hapa juu. Twende. Wimbo wote. Makofi. Makofi ya juu. Alafu tunacheza namna hii. Alafu tunacheza kidogo namna hii. Twende.
Kusudi la Mungu. Sijasikia. Nime.